Sinza, Dar es Salaam, Sinza Mall, Dar es Salaam, Tanzania. Chumvi ya mawe. Watu wa mpira bwana, tumetembelea hapa watu wa mpira, watu wanakaa wanaangalia burudani mechi ya CECAFA sasa hivi, lakini kikubwa bwana hapa kilichonivutia wakati tunaangalia boli bwana, ubishani mkubwa sana. Yaani watu wameonyesha hamasa ya kuisubiria namba 6. Hapa kuna mwanangu wa Azam Godi, kuna Simba Sports na kuna Yanga. Kwanza ngoja tuanze na watu wa Azam. Bwana vipi?
Swali kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Mzima kabisa mzuka.
Alhamdulillah.
Hapo bwana nimeona mmeangalia mechi ya Al Hilal na Rayon Sports. Lakini muda wote ubishani. Hamna mchezaji mara huyu mchezaji, yani watu wote mna hamu. Yani niambie kwanza. Baada ya hapa mnaondoka au mnasubiria hiyo namba 6 ya Da Young Africans?
Kwa binafsi yangu mimi nitaisubiri kuiona hiyo namba 6 yao.
Unaisubiri kwa hamu?
Sio kwa hamu, hamu gani sasa?
Sio kuisubiri.
Hamu yangu mimi nitasubiri nimuone ili baadaye niangalie kwenye mafaili. Anaweza kucompete, anaweza kwenda kucompete tukikutana nao.
Kwanza namba sita, namba sita hao kwanza kuhusu namba 6, achana nao.
Sikiliza.
Kwanza
Nakuja.
Ngoja.
kabla sijapata baridi, kuna vitu vingine vinahitaji vya moto.
Chumvi ya mawe.
Kabla hujapata baridi.
Kuna namba 6 hao si wakamiko. Sawa. Hiyo ikashafeli. Au kuhusu namba 6 hao wanakuaga na namba 8.
Akamiko atuzungumzie huyo.
Nakuja.
Na chumvi ya mawe iko hivi. Wao wamesema wanaleta namba 6. Msimu wa mwaka jana wanaleta namba 6.
Musa bwana Tempo.
Tuliiona hakufanya chochote. Sisi tunaye mtu mmoja tu anaitwa Himid Mao. Nataka nimuone huyo namba 6 wao ambao wanamtambulisha leo.
Maana Yanga pale wamepini kabisa kwenye posti yao, ukienda tu namba 6 wameipini.
Sasa huyo namba 6 ndio nataka nimuone huyo namba 6, tukikutana nao anaweza kwenda kucompete na Himid Mao kwenye dimba la chini.
Hiyo ndio amu yako yani loka
Ndio nataka nimuone ana sifa kwa sababu hao hizo namba 6 zao zimekuja nyingi zinafeli.
5 hiyo.
Una wana promote, tunawaona wanapa hizo namba 6, namba 6, namba 6. Je, hiyo namba 6 yao inafikia hata theluthi ya Himid Mao Mkami babu? Ndio maana tunasubiri ngoja game iishe hapo tuone hiyo namba 6 yao. Maana tumeona maneno yamekuwa mengi.
Kwa hapa uondoke sio?
Nikiondoka hapa naingia kwenye tambo langu iPhone na mgugo, huyo mtu kacheza au amemuokota.
Kwanza unataka umuone, baada ya hapo sasa.
Maana yake sifa zimekuwa nyingi. Sasa naanza kumwangalia huyu mtu ni mchezaji kweli au utakuja kuanza kuambia mara baadaye watakuja kusema oh, unajua Azamu wanakamia sana, wanafika sana, kumbe wanaleta wachezaji wagonjwa.
Baada ya hapo unaanza kumchambua. Na kuna maneno yako hapa.
Ndio nataka nimuone ana huko alikotoka rekodi yake ikoje, ana injury asije akatuletea wagonjwa. Maskudu yule alikutana na James Akamiko kwenye mechi kule wapi kule,
Tanga ilikuwa.
Ndio wanakuambia hamna namba 6.
kaguswa kidogo tu, kaguswa tu, kaguswa kidogo tu, mpaka leo hakuwahi kurudi.
Namba 6 sasa.
Wanaleta wachezaji, je, ni mzima huyo namba 6 wao? Hiyo ndio maana nasubiri hapa.
Bonge, vipi mtaalamu?
Fresh, mimi nimemsikiza anabwabwaja.
Maanake umekuja hapa ukasema mapema leo umekunywa juisi yako hapo, umesema unamsubiri namba 6 kwa hamu. Kitu gani ambacho kinakufanya umsubiri namba 6?
Cha kwanza kabisa namba 6 kwanza tunahusishwa nao. Kuna namba 6 mmoja alikuwaga anavaa namba 6 enzi za Mwalimu. Kipindi hicho alikuwa size ya dumu. Kipindi hicho bwana mdogo, sababu si watu wa zamani kidogo. Sasa watu ambao wanahusishwa na sisi sasa hivi, mimi ni mzee sasa hivi.
Wazee sio wazee, mzee.
Hizi ndevu hazijaja kipolepole.
Wazee.
Maana mtu anaweza kabishana, mbona ndevu nyingi huu kubwa? Sasa ukubwa wetu unakuja vipi? Kwa mfano watu ambao tunahusishwa nao. Tulikuwa tuna zamani kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa tuna mtu anaitwa Ngoma. Sijui ushanipata. Alafu sasa tunahusishwa na mtu mwingine tena namba 6 nyingine inaitwa Ngoma hiyo. Hiyo ni ya Morocco kaka. Alafu kuna namba 6 wao alikuwa anavaa jezi namba 6. Alikuwa anavaa jezi namba 6. Hawa wao wanasikia baridi sasa hivi. Sababu sisi tuna hela. Si unaelewa?
Mawe.
Achana kina Shalulile.
Kwa hiyo sasa mnawachanganya namba
Ngoja.
Sisi tunawachanganya.
6.
Huyu anaweza kawa anasubiria namba 6, kumbe anasubiria namba 10, kumbe ni namba 6 mgongoni.
Najua. Hoja yake ni kwamba chumvi ya mawe.
Sio ushaelewa?
Chumvi ya mawe.
Wewe tulia kwanza mdogo wetu. Ushanielewa? Tulia kwanza nikufanye. Sasa
Sio
kwenye namba 6 ambayo tunaisubiria hapa, kila mtu anakuwa na mawazo yake kichwani, ni aina gani ya mchezaji nini na nini. Kwanza sisi kama Yanga sawa, tuna jinsi timu yetu mwaka huu tunavyoiona. Unajua ukao sasa sisi ambao tuna maono, kuna jinsi tunavyoiona.
Unaionaje?
Mimi namba 6 ambayo unaiona sio ya kawaida. Kwa mfano kama eti namba 6 mchezaji na miaka 40, si anacheza tu mapiano South Africa mpira tena basi. Achana na namba 6 wao.
chumvi ya mawe.
Ushanielewa?
Chumvi ya mawe.
Sasa
Kabla hajamaliza, tunamsubiri namba 6 wake hapa.
Hatujajua umri wake ni namba ngapi. Atasema yote atakayosema. Yeye akiniambia mimi ni namba 6 mzee, nina kijana mdogo sana. Msimu ulioisha anaitwa Yahya bin Zaidi. Aliweza kuwatuliza hawa pamoja na wachezaji wao ambao wanasema walikuwa bora. Yahya bin Zaidi.
Sasa sikiliza.
Hakuna mchezaji anaweza kumfikia Himid Mao. Huyo namba 6 wao, acha tumsubiri hapa tumuone.
Sikiliza. Msimu wa mwaka jana.
Yaani hapo umesema utoki.
Mimi sitoke.
Na sitoke.
Nishamuona huyo ashaanza kujisifia. Sasa ili
Ndio hayo ulikuwa hutaki haya.
Sasa unajua kwa nini kaka, kwa nini chumbia mawe mimi kwa nini najisifia?
baadaye nimalizane naye vizuri. Nataka tumuone huyo namba 6.
Tulia kwanza, kwa nini najisifia? Kwanza msimu wa mwaka jana.
Mimi sisifii.
Tulia basi kwanza. Msimu wa mwaka jana mimi nimecheza bila namba 6. Kweli namba 6 ambayo nilisajili ilikuwa lazima nikubali.
Ni nzuri, ulisifia kama hii.
Ilikuwa basi. Ila sasa mimi msimu wa mwaka jana nimecheza na Duke Abuya aka Mungiki. Mungiki ndo alikuwa anacheza namba 6 aka Mungiki. Duke Abuya aka Mungiki. Kipindi hicho Mungiki wanazingua Kenya.
Balakonte.
Kuna vitu lazima unabidi ukubali. Namba 6 yetu mwaka jana ilifeli.
Balakonte alikuja kama huyu sasa unamsifia. Wewe Musa Balakonte alikuja kama huyu ambaye tunammekaa hapa tunamsubiri.
Mwaka huu ndo mmejisaisha sasa.
Ndio maana kaka, usitumie nguvu kubwa kama unauza ukwaji. Si, yani tulia hapo ufanye biashara, sababu nyewe mshazoea kufanya biashara.
Ukwaje sawa. Sawa.
Sio ya wachezaji, ni biashara ya ukwaji.
Na wachezaji
Namba sita ambao tulisajili mwaka jana. Mwisho sisi wa kusajili namba 6 brother, inabidi tukubali ilikuwa ni kwa baba mzazi. Unamzungumzia nani?
Haruna Niyonzima.
mzee
Ukiacha na Haruna kuna mwingine
Fabian.
Aucho
Ufaza ameenda Alidi ya Ucho, daktari wa mpira, ilikuwa ndo namba 6 ya mwisho. Mwaka jana tumestruggle sana kwenye namba 6. Duke Abuya ikabidi tukamshusha.
nilipata kama huyu Balakonte.
Duke Abuya ni namba 8, tukamshusha, tukaenda nalo. Mungu akasaidia tukafanya nini? Tukafika hapa tulipofika. Sawa. Kwa hapa sasa hivi tumeangalia makosa yetu. Shilingi 6 ambao tunaisajili sio ya kuja tu kuanza tu kubato na Faza Mauji.
Top quality kabisa.
Top quality.
Kumkumbusha.
Bwana
Anakuja hapa nazungumza na mwanangu hapa, namuona shabiki wa Simba. Bwana, ubishane mlikuwa mnabishana bishana sana. Sikukusikia maneno yako, maana ulikuwa unabishana Yanga Azam Yanga Azam. Wewe vipi kuhusiana na namba 6 ya Yanga?
Mimi nimesikia hapa hizo ngonjera, nimezisikia we. Lakini sasa mimi kitu ambacho mimi nashangaa, kila msimu Yanga wanaipromote namba 6. Yaani namba 6, yani wanaipromote namba 6.
Hiyo ndio inakushangazaje?
Alafu ukifuatilia hii namba 6 hii, hivyo unajua namba 6 ni namba fulani hivi ya imekaa kishetani shetani, yaani namba fulani ya kishetani shetani hivi unajua eh?
6 6 hiyo.
Yaani ile 6 6. Sisi Yanga watuambie ukweli. Hii namba 6 wanaipromote kwa sababu gani? Wana faida nayo?
Ina maana gani? Mpaka wameipini.
Ina maana gani? Maana wanatukeshesha mtu mpaka ukae mpaka saa 8 usiku, saa 6 mtu ndo anatambulishwa namba 6 yenyewe Damaro.
Inakuchanganya.
Wewe hujanisikia?
Yaani inakukumbusha ile tumeonyesha hapa kwa Damaro.
Yaani namba 6, yani namba 6 inatengenezewa daraja, inatengenezewa daraja, alafu mwisho wa siku kinachokuja kuvuka sasa. Yaani bora ivuke hata tembo, anavuka panya, yani panya fulani boya, yani anapanya. Sasa wewe una promote namba 6, alafu mwisho wa siku hatuelewi yani namba 6 ni nini.
Maanake kwa historia ya namba 6 na Yanga ndio inakufanya usubirie kwa hamu hii namba 6.
Yani hata mwaka jana ilinikeshesha pia.
Una kumbukumbu
Na mwaka huu anarudia kunikeshesha, wewe unamkeshesha mnyama kwa ajili ya namba 6 yani wewe.
wanarudia tena vile vile. Unaionaje ya msimu huu, unaonaje itakuwaje?
Yani ya msimu huu kiukweli sioni maajabu, japokuwa nasikia sikia kuna jamaa mmoja sio aitwa sio nani bwana. Sio Mwaibula, sio Mwaibula. Wewe ndio kama ndo Mwaibula wewe.
Mabula.
Sio Mwaibula.
Mwaibula.
Anaweza kawa ndo huyo bwana. Mimi sielewi kwa sababu namba 6 ndio ishanichosha sasa hizi. Nipo nakaa hapa naangalia eti mpaka saa 5 saa 6. Mara hapo wamesema saa 5 wanamtambulisha namba 6. Unaweza kukaa hapa mpaka saa 6 ili ikamilike namba 6, alafu inatambulishwa saa 6 na dakika 6.
6.
Mimi nimemaliza bwana.
Bwana tuko hapa bwana, kulikuwa na ubishani, watu wanasubiria tu hapa namba 6 ya Yanga Africa.
Namba 6,
Mwenye Yanga yake sasa.
sikia kinachokuja hapo, habari inakuja vipi? Adui yako unatakiwa mtege.
Adui?
Adui mtege. Huwezi jua unampatia wapi. Kwa hiyo adui anatakiwa hangaike.
Kivipi hapo?
Msikie mdogo wangu hapa anapoongea hapa. Wewe nifanye hivi. Yaani kwamba ni haki yao kupambana na sisi. Yaani wao wanatakiwa kupambana na sisi. Sisi namba 6 alikuwa Skudu winga. Umeelewa? Skudu winga.
Winga.
Zouzoua
Winga.
winga. Kwa nini? Mtego. Unataka mtege mtu. Yaani opponent wako unataka, yaani unapojitahidi kupambana na opponent wako, wewe mtege.
Unamkeza kama unasubiria fulani fulani.
Oh, unakuja wewe. Mwaka jana anakuja nani ule nani Balakote. Balakote midfield. Ah, timu ile ilichukua ubingwa.
Umeelewa? Yaani ile ni mitego, yaani mbinu zetu za kimpira sisi ambayo ni
Unadhani atakuwa ni wa namna gani hiyo namba 6? Kwa sababu mpaka nyinyi wenyewe mmebishana mnaisubiri.
anaweza Tunabishana na ndugu zangu wote ndugu, yaani baadaye
Maanake hapa mmeacha shughuli zenu, maana mmesema sasa tumeshamaliza shughuli zetu, tusubiri namba 6.
tuongee. Yaani mpira unapokuja hivi, sisi wataalamu wa mpira tunajua mpira, anakuja mtu wa kufanya kitu cha mpira, umeelewa? Mtu wa kuja kufanya kitu cha mpira. So namba 6, unajua mpira watu wengi naamini miaka hii mpira umebadilika, ambaye sisi hatujui mpira na watu ambao hawajui mpira. Yaani mtu ataona mpira kwamba namba 6 ni labda nakupa mfano Rodrigo, unamwona Rodrigo anza namba 6, lakini sio namba 6 kihivyo, ila mpira tumeshaweka kwenye shati letu namba 6.
Huyu mbona anatoka kwenye box huyu? Wewe unamtaja Rodrigo wakati unamtaja Rodrigo?
Yaani namba 6 yeye anafanisha na Rodri.
Yaani unamfananisha na Rodrigo? Namba 6 ambayo kila saa inawekwa tu pale, watu wanaandika tu namba 6.
Anakosea mpira.
Mpira sio namba 6.
Unasemaje?
Hayo ni matusi.
Yanga haiwezi kusajili Rodrigo.
Yaani nisikilize.
Mimi hapo naomba nisaidie kidogo hapo.
Hayo ni matusi kwa sababu gani?
Huyu anaweza akasema ni matusi kwa sababu sisi tuko Tanzania, tunazungumzia NBC. Na alivyosema Rodrigo maana yake ni nini? Unaweza ukawa na namba 6 alafu namba 6 ikawa tasa. Si ushanielewa? Alafu ukawa na namba 6, tulia kwanza.
Nisikilize bwana. Alafu kitu kingine.
Unaweza ukawa na namba 6 ambayo inazuia tu mpira, sio kucheza makirikiri.
Au tumpe nafasi kaka. Kaka unasemaje?
Mimi nipo tangu saa 1 nasubiria namba 6 hapa, maana sijaona namba 6 zaidi ya Aucho. Tangu saa 1 niko hapa kwenye TV nasubiria.
Unasubiria kitu gani ambacho kimekufanya wewe tangu saa 1 yani una hamu ya kuiona hiyo namba 6?
Na hamu sijawahi kuiona namba 6 kama Khalid Aucho.
Najua wewe Yanga
Kwa hiyo nataka zaidi ya ile. Ndio maana tangu saa 1 niko hapa.
unataka zaidi ya ile.
Mpaka dozi ya malaria nimeiacha.
Sasa umeacha mpaka
Dozi ya malaria nimeiacha saa 4 natakiwa nitumie.
Huoni hao
Lakini nasubiria namba 6.
Mtu akafa.
Yanga
Sije nikafa.
Yaani Yanga kama mtu ameacha dozi ya malaria, Yanga inaweza kumfanya mtu akafa. Kwa
bora uzidiwe hapa hapa.
Bora nizidiwe hapa hapa, sije nikafa, sije nikaiona namba 6.
Sasa tutafika hiyo level ya Khalid Aucho au kumpita?
Inaweza ikazidi. Mpaka bosi katoka kwenda kutafuta namba 6, ujue ni hatari.
chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe.
Kwa hii hadi bosi.
Kuna famasiala nini? Bosi kaenda.
Chumvi ya mawe hawajawahi kusifia kitu chao, hata hawajawahi kuacha kuto kusifia. Hata kikiwa kibovu wanasifia. Lakini ndio maana wametuita hata sisi tuko hapa. Tulivyoona lile bango lao kuna namba 6, tukasema eneo acha tukaone hiyo namba 6 inafananeje, acha tuione ili tujue hiyo namba, tuanze kuwakosoa kwamba namba 6 zao nyingi zimekuwa zina changamoto.
Bwana, hii sio 88. Hii ni watu wanasubiria hapa namba 6. Ubishani mkubwa sana, kuna Simba, Yanga, Azam anasema bwana yeye anataka asubirie namba 6 itakuwa na namna gani, kwa sababu Yanga ndo anaamini mpinzani wake. Simba anasema hapa anataka aishuhudie hiyo namba 6 kwa sababu anaamini mwaka wake wa kubeba ubingwa. Young Africans wanasema wanamshusha Rodrigo, au sio?
Wasikia? Niongee nini sasa na mtu ambaye ni mgonjwa?
Nani mgonjwa huyo?
Simba ndio mpinzani wangu.
No.
Siongee na Azam.
Sasa hiyo
Azam watu ndio.
Bwana, ngoja tusubiri mchezaji akitambulishwa hapa, tupo hapa, tutaleta tena baada ya mchezaji.